Wadada, hizi ni sifa sita zitakazokusaidia wewe hapo kupata mwanaume wa kukualika kwenye date, mwende mkadate na sio magetoni tena. Namba moja, kwanza hakikisha wewe mwenyewe binafsi unajipenda. Jifunze kujipenda wewe mwenyewe kabla ya kupendwa na mtu mwingine, kabla ya kuwa attracted na mtu mwingine. Jifunze kujiweka kwenye muundo wa kujipenda wewe kama wewe, fanya watu wavutiwe na wewe. Kitu cha kwanza hicho. Kitu cha pili, hakikisha unakuwa msafi. Ukimaliza kazi zako ile asubuhi, sijui ni mchana, sijui ni saa ngapi, jiweke kwenye muonekano. Na tunaposema muonekano, sio ukavae vinguo vifupi sijui nini, yani be smart, kuwa tu msafi kulingana na uwezo wako, kulingana na mavazi uliyokuwa nayo. Na kitu cha tatu, hakikisha unatenga muda wa kutambua unahitaji mwanaume wa aina gani, unahitaji mwanaume wa aina ipi na kwa nini. Ukishatambua mwanaume unaohitaji kwenye maisha yako, aina ya mwanaume unaohitaji kwenye maisha yako, maana kuna kitu tayari utakachokuwa umejitengenezea wewe kama wewe. Na kitu cha nne, jifunze kusema hapana. Jifunze kukataa kwa vitu unavyoona sio sehemu ya maisha yako. Sio kila kitu wewe unakuwa unakubali kwa sababu marafiki zako wamesema au kwa sababu uliona sehemu fulani. Jifunze kuangalia, je, hichi kitu ni sehemu ya maisha yangu? Jifunze kusema hapana kwa kitu ambacho unaona sio sahihi kwako, kwa sababu ukishakuwa umetenga muda ukatambua unachohitaji kwenye maisha yako, kuna baadhi ya vitu utaona kwamba hiki sio sehemu yangu, hiki hapana, acha tu kinipite. Sijui tunaelewana dada? Na kitu cha tano, hakikisha unajiwekea mipaka. Sio kila mahusiano wewe upo. Sijui kuna mtoto naye amehamia kushoto kulia, wewe upo. Sijui kuna nani amepita alikutongoza, wewe huyo. Sijui kuna babu gani, wewe unaye. Wewe sijui kuna nani, wewe unaye. Jamani, jiwekee mipaka. Jifunze kujiwekea mipaka. Unahitaji mwanaume wa aina gani? Yaani wewe ukishakuwa umearrange ukajua mimi kwenye maisha yangu nahitaji kitu fulani, maana vile unavyovihitaji utavivuta kwako. Asa wewe ukiwa umejiwekea tu, hauna mipaka, kila kitu wewe humo, sijui ni nini hupo, mahusiano ya aina gani hupo, sijui kwenye tabia za aina gani hupo, tabia sijui nzuri wewe hupo, yaani vyote tu wewe ni usomba somba tu. Na wao wanaume wanajua wanachokitaka, kwa watakuangalia unavyokuwa unafanya na wenyewe watafanya hivyo hivyo unavyofanya wewe. Usidhani kwamba wanaume hawajielewi, wanajielewa, wanajua nani wamwendee kwa staili gani na nani wamweke kwenye nafasi gani. Ndio nikwambie hivyo, kwa kuwa makini sana. Na jambo la sita ambalo ni la msingi sana, yote tisa, ndugu yangu, jifunze kusali. Yaani ukiamka asubuhi, kabidhi siku yako kwa Mungu na ukabidhi vyote, vishawishi visiende kwako vibaya, viende kushoto, majaribu yakae kushoto. Ndio tunaelewana guys? Usisahau kusali. Unajua wewe unakuamini kama ni Mkristo, ni Muislamu, ni Mbudha, whatever the case, lakini kabidhi siku yako kwa Mwenyezi Mungu. Kuna vitu vingine utaepushwa navyo kama kweli unaamini katika kusali, Mwenyezi Mungu anajibu. Trust me. Sijui tumeelewana? Kwa hivyo ni vitu sita vitakavyo kusaidia wewe mdada kuepuka kuitwa magetoni na kupata wanaume ambao watakuwa wanakualika mwaliko wa kwenda kudate na kwenda kupata nafasi ya kujuana zaidi. Sijui tumeelewana? That is it guys.